Habari habari wapendwa, naenda kuwasalimia nyote ambao mnatufuatilia kwenye YouTube yetu. Nafikiria siku nyingi tulikuwa tujatoa video kwa sababu tulikuwa na shida fulani ambayo ilikuwa nasumbua. Kabla tujaendelea, unapopata video yetu hii usikose kushare, usikose kulike video, usikose kucomment, usikose kusubscribe, kwa sababu unaposubscribe video zote utakuwa unazipata kwa channel yetu ya YouTube. Hakuna mahali mengine ambayo unaweza pata mashauri kama haya isipokuwa kwenye YouTube yetu. Usikose kusubscribe. Kusubscribe ni ya maana sana, kwa sababu tunatoa video zetu baada ya wiki mbili mbili. Kila video yote ambayo tukitoa, wewe ndio mtu wa kwanza kuiona, wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuitazama, kwa sababu una subscribe, kwa sababu subscribe ni ya maana sana kwenye YouTube yetu. Kwa siku ya leo tunaenda kuongelea kuhusu Valentine Day, sherehe za dunia. Watu wengi wanafurahia sherehe. Sherehe kipindi inapofika tarehe 14 mwezi wa pili, watu wanafurahia sherehe sana, sherehe za wanawake. Lakini hizo sherehe watu wanashindwa kuzitambua. Kwa nini watu wazifurahie? Kwa nini watu wafanye sherehe? Kwa nini watu wafurahie siku ya wapendanao? Kwa sababu tumeshuhudia nyumba nyingi sana zimeenda kuisha haraka kwa sababu ya hizo sherehe. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa sababu ya kuzichambua. Siku tarehe 14 inapofikia, wanawake wengi wanakuwa na tabia mbaya sana ndani ya nyumba kwa sababu ya hiyo siku tarehe 14. Unakuta mwanamke anaambia mume wake hivi, kama kununulia nguo, kununulia kiatu, mimi na wewe vitaisha. Nyumba nyingi zinaenda kuisha haraka kwa sababu ya hiyo tarehe moja tu, hiyo tarehe 14 wala hiyo siku 14, hiyo siku moja tu inasababisha nyumba yako inaenda kuisha haraka sana. Hizo sherehe ni sherehe mbaya sana kwa upande wa wanawake, kwa sababu wanawake wengi wanatakiwa hizo sherehe zikifika, hiyo siku ikifika, wanunulie manguo, wanunulie wanaume waende wanunue maua. Unafurahia siku moja tu, tena ni siku moja, haitafika siku mbili, haitakuwa siku tatu, ni siku moja tu unasababisha ndoa yako unaenda kuiharibu haraka kwa sababu ya siku moja tu. Na kila siku mko nafanya tendo la ndoa, kila siku nafanya tendo la ndoa, lakini hiyo siku moja inasababisha ndoa inaenda kuisha haraka. Mwanamke kama uyamnunulia nguo siku hiyo wala kumletea maua, atakuona kama wewe haumpendi, labda wewe hauna haja na yeye, labda wewe haumpendi. Ndoa hiyo ndoa inaenda kuisha haraka sana. Hiyo ndoa inaenda kuisha kwa haraka sana kwa sababu ya hiyo sherehe. Ni vizuri sana watu wasio wanafanya sherehe. Sio kila mara, kila tarehe 14 ikifika mnafanya sherehe, kila tarehe 14 ikifika mnafanya sherehe, na kati hiyo tarehe ni tarehe haujui nani ambaye amepanga, haujui nani ambaye akaipanga hiyo tarehe, haujui ni nani. Kabla ulikuwa yazaliwa, ulikuwa hujui hiyo tarehe itakuwa ni siku gani. Kwa hiyo siku yoyote ile mnapendana mume wako, siku yoyote ile mnafanya tendo la ndoa na mume wako, siku yoyote ile mnafanya tendo la ndoa, lakini hiyo siku moja ikifika tu, mwanamke kama hujamletea maua anachukia sana, anakuona wewe ni mwanaume suruali, anakuona wewe ni mwanaume ambaye haufai, ni mwanaume ambaye haustahili kuishi naye. Mwanamke anaomba umletee maua hiyo siku, umnunulie nguo, viatu, umnunulie kila kitu. Sasa ukuta ule mwanaume wako hana kitu, je, atafanyaje? Ataenda kuiba ili akupatie? Hataenda kuiba kwa sababu ya kuletea wewe, hataenda kuiba kwa sababu ya kukununulia we nguo, na kati nguo unazijaza ndani ya nyumba, nguo nazo nyingi sana, na zingine uvaaki, na viatu vingine vinajaa ndani ya nyumba, na hiyo viatu hakuna siku ushavivaa, lakini siku moja tu inasababisha ndoa yako inaenda kuisha haraka. Kwa hiyo we mwanamke usifurahie hiyo siku ya sherehe, usifurahie siku ya tarehe 14, kwa sababu hiyo tarehe ni tarehe ya kubomoa nyumba nyingi sana, ni tarehe ya kubomoa ndoa yako, ni tarehe ambao haujui nani aikuja aipanga zamani, nani haujui nani ambaye akaandaa hiyo tarehe. Kama ni mambo ya mapepo haujui, kama ni mashetani haujui. Na kila siku mnafanya tendo la ndoa usiku na mchana. Sio hiyo tarehe moja ndio amfanye tendo la ndoa, kila siku mnafanya tendo la ndoa, lakini ikifika hiyo tarehe tu inaitwa ya wapendanao. Hey, ni tarehe mbaya sana kwa wanawake, ni tarehe mbaya, ni tarehe mbaya sana kwa wanawake. Wanawake wengi wanabomoa nyumba zao sana kwa sababu ya hiyo siku moja tu. Hiyo siku moja inaweza sababisha ndoa ikaenda kuisha haraka sana, hata kama watu walikuwa wanapendana. Mume wako akuleta maua hiyo kipindi, hey, mwanamke wako atakuona kama wewe haufai, haustahili kuishi naye. Mwanamke atakuona wewe ni mwanaume suruali, wewe ni mwanaume ambaye haustahili kukaa na yeye, ataanza kukudharau hata ndani ya nyumba, kwa sababu haujamletea maua, kwa sababu haujamletea vitu ambavyo anahitaji kwenye hiyo tarehe. Sasa siku wewe mwanaume wako utajikuta hauna kitu, hauna maisha. Unajua maisha siku yote inakujaka, na kuna kipindi maisha inakushika na kuna kipindi maisha haitakushika. Sasa ikifika hiyo tarehe sasa, tarehe 14 mwezi wa pili, hauna kitu, mke wako atakuona aje? Atakuona kama wewe ni mwanaume ambao kuwa bure sana ndani ya nyumba, ni mwanaume ambaye haustahili. Ndio maana unakuta wanawake wengi sana wanatoka nje ya ndoa. Unajua kwa nini? Kwa sababu ya kupenda. Ukiona mwanamke ambao umeenda oa iko napenda vitu vya gharama kubwa, anapenda pesa, anapenda vitu vipodozi, anapenda vitu vingi vingi ndani ya nyumba. Chunguza huyo mwanamke wako vizuri, kwa sababu utakia kuta huyo mwanamke ambao unaishi naye ni mtu ambaye anakuletea gharama kubwa sana ndani ya nyumba, ni magharama kubwa sana. Yaani wewe asikuone uko na pesa. Ukiwa na pesa tu kidogo, yeye anatamani azichukue zote, azipeleke kwenye vipodozi, apeleke pesa zote kwenye nguo, kwenye vitu mbalimbali, na hizo pesa zinaweza kasaidia familia, na hizo pesa zinaweza kasaidia familia yenyu, hizo pesa zinaweza kalisha watoto, lakini yeye anataka hizo pesa ziende kwenye vipodozi, ziende kwenye nguo, ziende kwenye kila kitu. Sasa hiyo sio vizuri, sio vizuri. Kwa hiyo wanawake wengi waache kusherehekea sherehe zisizokuwa zinafaa, kwa sababu sherehe ziko mingi sana. Unakuta mwezi wa pili sherehe, mwezi wa tatu sherehe, mwezi wa nne sherehe. Yaani unakuta sherehe zinakuwa nyingi sana, bado hatujaenda mwezi wa kwanza, hatujaanza mwezi wa 12, Kipindi yao ya masikukuu, Christmas ikienea hiyo kipindi ni masherehe. Tunaweza mwezi wa kwanza sherehe. Hey. Unakuta wewe mwanaume yaani wewe ni kazi yako wewe, pesa zote zinaenda kwa masherehe. Yaani ukipata pesa mke wako anazitumia vibaya sana, mke wako anazitumia vibaya, na ukikataa kumpa pesa ndoa zinaenda kuisha, ndoa inaisha. Watu wengi tumeona, tumeshuhudia ndoa nyingi zinaenda kuisha haraka sana kwa sababu ya sherehe ambazo hazistahili. Kuna zingine sherehe haustahili kuzifurahia, kama hiyo sherehe inaitwa wapendanao, na kila siku mko mnapendana, kila siku mko kwenye tendo la ndoa, na kila siku mnajuana. Kwa nini unasherehekea hiyo siku moja? Unajua nani ambaye haipangi hiyo siku? Haujui kama ni mapepo ndio ipanga hiyo siku, Haujui kama ni mipango ya shetani kuharibu watu, watu wachukiane ndani ya nyumba. Kwa sababu hizo sherehe tumeshuhudia watu wengi wameenda kuachana kwa hiyo siku, siku moja tu watu wengi wanaachana, mke na mume wanaachana kwa sababu mume wake hajamletea kiatu, hajamnunulia nguo, hajamletea mafuta. Baada kuachana kwa sababu ya hiyo siku moja tu. Na kila wakati mume wake anamgharamia kila kitu, anampa kila kitu, lakini wanaenda kuachana kwa sababu ya hiyo siku moja. Ndoa inaenda kuisha haraka sana. Ndoa inaisha haraka kwa sababu Ya siku moja tu ndio yenyewe inaweza kwenda kuharibika, ndio inaenda kuisha haraka. Kwa hiyo sio kila sherehe mnasherekea, sio kila sherehe mnafurahia. Kuna zingine sherehe mnaweza kazikagua, mnaweza angalia, hizi sio sherehe za kufurahia. Sio kila mwaka itakuwa ni masherehe, na sio kila siku, kila mwezi ukifika ni sherehe. Unasikia hii ni sherehe ya wapendanao, na kati hiyo siku ni siku mbaya sana, inakuwa ni siku mbaya sana. Mwanamke kama kununulia kiatu hiyo siku hii, atakuwa na kama umpendi, na kati wewe unampenda, mmeshazaa watoto, na kati mnaishi pamoja, lakini atakuwa na wewe haumpendi. Wanawake wengine wako hivyo, kama mnunulie nguo wala kiatu au mletee maua, maua tu inaweza sababisha mkaachana na mwanamke, maua tu. Kwa hiyo hizo sherehe ni sherehe za shetani. Shetani ndo ameziandaa kwa kuja kuharibu ndoa za watu. Shetani ndo ameziandaa zikuje kuharibu ndoa za watu, watu wachukiane, hiyo siku ikifika mume wako hajakuletea nguo mwachane. Hiyo tarehe ikifika mume wako hajakununulia kiato mwachane. Ni sherehe za shetani. Shetani ndo akaziandaa hizo sherehe. Kwa hiyo sio kila sherehe mfurahie, sio kila sherehe mfurahie. Zingine sherehe mnaweza kawa naziona tu mnazipuuzia tu, na sio kila wewe mwanamke, sio kila sherehe usumbue bwana mume wako, usumbue mume wako, mume wangu ninunulie kitu fulani. Sio kila mara mume wako ana pesa, sio kila mara mume wako ana pesa. Kuna kipindi mume wako atakuwa na pesa na kuna kipindi atakuwa hana pesa. Kabla tujaendelea, wapendwa, unapopata video yetu hii usikose kushare, usikose kucomment, usikose kusubscribe, usikose kushare video, share video, usikose kulike na subscribe. Taarifa zote tutazifikisha hapa.